Sana kwa sababu watu wataweza kunufaika mno, na naamini ya kwamba arimi betu bweta mauritani jau jonthe bwaitanwa mantu jegie mbeu, mantu jaitanie jegie ndawa injega cia gutumira kiri imera bietu igeta na mbere bwega. Naona mwelekezi wangu ananiambia turudi tena upande ule wa studio tuendelee kupata kufuatilia mengi ambayo yanaendelea katika kiwanja hiki. Kwenyu Meru National Polytechnic.
Yes, Bwana David. Kana kwamba tumeweza kurudi basi baada ya kupeana hiyo break kidogo kwa minajili ya kumeza punda na mate na kuweka kitu kwenye central process. Na hii central process, kumbuka, pia ndio inashughulikiwa kwenye eneo hili. Maanake ukulima huu pia una mwishowe unashughulikia ile central process. Maanake kwa upande wangu mambo ilikuwa inadidimia, mambo ilikuwa inakwenda mrama bado.
Ni kweli, na ukiona chochote kwa meza yako unashukuru mkulima. Ukiona chakula chochote ambacho unakula unashukuru mkulima ambaye alikuwa nyuma yake. Na ikiwa imefika imehitimia mida hiyo, ningependa tuweze kumkaribisha mtaalamu mmoja, mgeni wetu ambaye atakuwa kwanza studioni siku hii ya leo, ili aweze kukuja kutujuza zaidi, aweze kutueleza mbili tatu kuhusu utaalamu ambaye ako nayo pale upande wake, au sio?
Ndio. Ndio. Hivyo ndivyo mambo ambavyo inatakiwa, na wakati huo na basi dakika si dakika atakuwa anatua hapa mgeni wetu, atakuwa anatueleza yeye ametoka kwenye shirika gani, maanake mashirika yamo tofauti. Na pia kabla hajatueleza, maanake macho ninayo, nasema mwenye macho ambiwi tazama. Nimemwona nguo lake ama vazi lake limeandikwa STAK, au sio?
Ndio.
Nimependa hiyo imeandikwa STAK kwamba yanajitambua tu. Kumbuka ukifika eneo hili ni kana kwamba mashirika tofauti tofauti ambayo ya mambo wameweka vibanda vyao ama wameweka majina yao, zile bana ambazo zinaonyesha ni shirika gani ambapo lipo hapa. Kwa hivyo uhitaji kuuliza, unajitazamia wewe mwenyewe, na wakati huo mwenyewe nikaweza kujitazamia. Ningependa tu uweze kutujulisha kwa ufupi kwa majina, unaitwa nani?
Asante sana, nashukuru kabisa. Kwa jina naitwa Joyce Karanja.
Ndio,
Mimi ni mkurugenzi wa shirika la Mbegu Seed Trade Association of Kenya, STAK, ambapo shirika hili letu ni la wanabegu seed companies, or it is an association of the seed companies registered in Kenya.
ndio, ndio,
Yeah, so our main work is to do advocacy and promotion of varieties of our members. So we are so excited today for this partnership between STAK Seed Companies, Meru County, and Meru National Polytechnic for hosting us and allowing us to use your facility to showcase the various new technologies that we have suitable for this region, yeah, for the benefit of our farmers.
ndio, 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 ndio,
Yeah.
Na uko umefikia pale, umetoka maeneo gani?
Ofisi zetu ziko pale Nairobi, Westlands, lakini members wetu huwa the seed companies wako katika kila eneo kwa jumuiya ya Kenya wakisambaza mimea na mbegu kwa wakulima.
Ndio, ndio, ndio. Na katika zile mbegu ambazo mnazosambaza humu dunia ama kwa Kenya, kwa taifa la Kenya, ni mbegu gani na gani na ni mbegu gani kufikia sasa hivi hamjaweza kuifikia kusambaza ama mmesambaza zote?
Tumesambaza karibu kila mbegu kuanzia mahindi, maharagwe, nyasi, vegetables ambazo ni cabbages, tomatoes, onions, ya carrots.
Ndio, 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 ndio,
Tuko na mbegu ya kila aina.
ndio.
Ndio.
Na jinsi ulivyosikia amesema kana kwamba wanao wafanyikazi ama wanachama wao humu nchini Kenya kwenye kaunti tofauti tofauti, zikiwa zote kaunti 47 kama sijakosea.
Ndio.
Na mambo yote nadhani itakuwa sawa ikiwa hivyo. Na pia umesikia kana kwamba wameweza kufikia kusambaza mbegu zote nchini Kenya. Pia amehitaja nyasi, amehitaja mimea na sijui pia kama kuna miti tofauti tofauti ya mbegu ya miti.
Miti pia tunayo ile ya Matunda, kuna avocado like Kenya Agricultural Research Livestock, and they have a variety of tree fruits.
Ndio, Ndio. Ndio.
Yeah, so kila kitu tunayo.
Na nikuulize, tunapozungumzia certified seeds, mimi kama niliyofanya sayansi ya kilimo kwenye chuo kwenye sekondari hadi kidato cha nne, kuna vile ambavyo mimi mwenyewe nilielewa.
Ndio.
Sijui kama kuna vinginevyo ambavyo unaweza eleza wakulima ambao tunao kwa sasa hivi na ambao wanatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii pamoja na kwenye MNP TV yetu, tunaposema certified seed tunamaanisha nini?
Certified seed tunasema ni ile mbegu ambayo imekaguliwa na wataalamu na wakaipitishia kupitia teknolojia na
Ndio,
wamesahihisha ni mbegu mzuri yenye wakulima wakipanda wakapata mazao zaidi na ile iko resistant to diseases and resistance to diseases and iko suitable na climate.
ndio, ndio,
Kama vile unajua kwamba kuna shida ya climate change, saa zingine mvua inakuwa kidogo, saa zingine mvua inakuwa mingi zaidi.
ndio,
So watafiti wetu wametengeneza mbegu ile inalingana na kila aina ya season.
ndio.
Yeah.
Kwa hivyo ni kumaanisha kana kwamba kuna mbegu ambayo mnayo kuna mbegu ambayo inaweza pandwa Kitui ambayo haiwezi pandwa Meru, kuna mbegu ambayo inaweza pandwa Makueni, kuna mbegu inaweza pandwa kwenye maeneo zingine ambayo yaani umetengenezea mbegu kulingana na climate ya hapo mahali.
Yeah, ndio. Sasa kama sasa hivi ile mbegu tumekuja kupanda katika hii sehemu ni ile mbegu tunajua ni sawa na ni nzuri kwa hii region kulingana na ecological zone, na ile iko nzuri katika hii region si lazima ikuwe nzuri kama sehemu zingine, tuseme kama Rift Valley.
Ndio. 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 Ndio.
So vile tunafanya kama wanambegu, tunaweka ile iko mbegu katika mahali inafaa kupandwa, na hivyo ndivyo tumefanya leo.
Ndio.
Ukienda kwa mashamba hapa utaweza kujionea mbegu ile iko suitable for this region.
Ndio. Yes.
Ndio.
Hiyo ni kumaanisha kana kwamba kuna tukiangalia pale nimeona mtama, nimeona mimea mingine tofauti tofauti, kuna mipapai, nimeona kabeji, nimeona spinach, na sijui kama nyinyi huwa mnazingatia hili kabla, yani baada ya kukagua zile mbegu, kuna elimu ambayo ya kuipanda ile mbegu.
Ndio.
Kumbuka pia kuna factors tofauti tofauti, ama kuna vitu ambazo huwa zinaathiri ama huwa zinaletwa kwa kufanya jambo kwa jinsi ambavyo haifai. Utapea mkulima mbegu, kwa mfano mbegu ya mahindi, aende akapande ile mbegu, ataipanda kwa hujamweleza atapanda kwa spesi gani, ama sijui kama ule mfuko wenu wa mbegu ama uko na hiyo elimu ya jinsi anavyopaswa kupanda ile mahindi.
Ndio. Ya, kuna mbinu zenye zinafaa kuzingatiwa saa zile mkulima anafanya kupanda mbegu, na ndio wataalamu wetu wako leo hapa wakifundisha wakulima kama ni mahindi inafaa kupandwa namna gani, spacing, mbolea, crop management, kama ni cabbage the same thing.
Ndio, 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 ndio,
So wataalamu wamejaa katika hii shamba wakionyesha wakulima aina tofauti ya mbegu na vile inafaa kutunzwa na kupaliliwa.
ndio, ndio. Kwa manufaa ya wakulima ambao wanatufuata katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo pamoja na TikTok, bila kuisahau YouTube ambao kwa sasa hivi tuko live na pia Facebook. Ningependa tuweze kuzungumzia ukulima wa mmea wa mahindi ambao ndio staple food hapa nchini Kenya. Na kumbuka kuna hao watakaopanda mahindi wakiwa na hamu ya kupanda kama chakula cha ng'ombe. Kumbuka kuna ile space ambayo ataweka ambayo ni tofauti na ule ambaye atakayepanda ya kuvuna chakula baadaye auze ama akule yeye mwenyewe. Ni space ni gani ambayo mtu anapaswa kutumia wakati ambapo anapanda kama chakula avune akitarajia mazao?
Okay. Njia sahihi ya kujibu hiyo swali ni wakulima wenye labda wako hapa mashinani kwa hii field wanafaa kuenda pale kwa mashamba wajionee, sababu kila mbegu iko na njia yake ya kupanda. Hata kama ni mahindi, kuna ile mahindi yenye iko good for maize production na bado iko mzuri ya kama chakula ya ng'ombe, na Kulingana na attributes, sijui naweza sema attribute nini ni kwa Kiswahili, lakini kulingana na tuseme characteristics inategemea juu kuna ile iko na matawi kubwa, hiyo inafaa kuwa na more spacing, nyingine iko na matawi ndogo inafaa kuwa na lesser spacing.
Ndio. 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 Ndio.
So the best thing ni waende kwa mashamba pale, wataalamu watawaelezea vizuri na watajionea vizuri vile mahindi imepandwa, vile chakula zingine zimepandwa, ndio waweze kupewa mafunzo zaidi.
Ndio. Ndio. Hiyo tumeizungumzia ni space, na pia tuko kwenye tunaizungumzia mmea wa mahindi. Ni kuulize, tunapopanda mahindi, baada ya kupanda tu mahindi hivi, umepalilia shamba lako, umelitengeneza, umechimbua ule mchanga ukakuwa sawa.
Ndio.
Maanake ndio mambo mengine ambayo wakulima wanasahau wakati wa kupanda ile mimea, kama ni mahindi, wanasahau kuchimbua ule mchanga, ndiposa kama huo mmea uweze kupeleka ile mizizi kwa haraka mchangani.
Ndio.
Wakisahau kufanya hivyo, ule mmea unapokosa kupeleka ile mizizi kwa mchanga kwa haraka ama kwa muda ambao unaofaa, ni lipi ambalo linapaswa kutarajiwa?
So ni vizuri sana kabla tupande tuna make sure mchanga yetu imechimbwa vizuri, imewekwa mbolea ile inastahili, na cha muhimu pia kabla uanze kuweka mbolea ni vizuri upime mchanga yako.
Ndio. Ndio.
Kuna wataalamu wenye wanafanya soil testing because mchanga tofauti inahitaji madini tofauti kulingana na results za soil testing.
Ndio. Ndio.
So unafaa upeleke mchanga yako ipimiwe, ndio uambiwe ni madini gani inafaa kuongezwa kwa hiyo mchanga.
Ndio.
Ndio sasa kisha na maana ukishaongeza hiyo madini alafu unapanda mmea yako inaweza kupata nutrients zote zenye mmea inahitaji so that you maximize your yield.
Ndio.
Yeah.
Sasa tumezungumzia kupima mchanga.
Ndio.
Nataka tukiwa tuzingatie bila kupima mchanga. Kwa mfano, maanake wakulima wengi hawatalizingatia, lakini ni jambo ambalo linapaswa kuzingatiwa kwa jumla.
Ndio. Yeah.
Ni mbolea gani ambayo wanapaswa kutumia baada ya kupanda tu, hata kama ule mmea hujaota? Kuna mbolea ambayo fulani anapaswa kuitumia kabla ya kupanda tu ule mmea?
Ile kitu ningesema cha muhimu ni kama farm manure ni muhimu kwa mchanga yeyote.
Ndio. Ndio.
So hata kama hujapimiwa mchanga yako, hakikisha kabisa as a basic requirement umeweka farm manure.
Ndio. Ndio.
Alafu sasa hizo zingine utaelezewa kulingana na mchanga yako vile iko. Yeah, but farm manure is very critical for all types of soils.
Ndio.
Yeah.
Na tukianza, nilisikia ukizungumzia swala la crop management kwa mahindi.
Ndio.
Ni crop management gani ambazo zinahitajika kabla ya kupanda, yani baada ya kupanda ile mahindi ushaota, mmea wako umekua, ni crop management zipi ambazo zinahitajika?
Yeah, kuna ile maneno ya top dressing after kupanda mahindi yako, kuna foliar application, kuna disease and pest control.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama sahii tunajua kuna ugonjwa ile ya MLN ile kuna ile mdudu inakula ile mtwe ya mahindi alafu kabla iweze kuzaa.
Ndio.
So kuna madawa tofauti, kuna Syngenta hapo wako na madawa, East Africa Seed wako na madawa, kampuni mingi mingi, sio hizo peke yake, ziko na madawa yenye inafaa kusprayiwa so that to control that. Yes.
Na ningependa kukuuliza kwa mahindi sasa, tumezungumzia mahindi yote kwa jumla. Tukifika kwa kuvuna mahindi, kuna ratiba na ile kustore baada ya kuvuna?
Ndio, kuna umuhimu sana ya mkulima akisha harvest mahindi yake anafaa kununua, there are some special bags that you unafaa kununua uweke ile mavuno yako yenye inazuia wadudu kuingia.
Ndio. Ndio.
Hiyo bag ukishaweka na ufunge vizuri.
Kidogo tushikilie hapa kwanza tuweke kikomo. Nadhani kuna swala ambalo tumeliacha mahali tungepaswa kulitatua. Mahindi inapaswa kukauka kwa muda gani ama kwa kiasi gani ndiposa iwekwe, ndiposa ivunwe sasa iwekwe kwa zile gunia hizo bags za kuhifadhi?
Okay, generally unafaa kuona mahindi yako imekauka kabisa, like the comb iko dry completely, alafu ukitoa unaenda unaanika kwa tandarua inakauka zaidi.
Ndio.
Kuna vile tutaona kama kuna uko na uwezo wa kununua ile mashini ya kupima maji kwa mahindi ni mzuri. Kuna zile si bei ghali sana.
Ndio.
Unanunua, unapima, unaangalia moisture ya mahindi yako kabla uweke kwa bag.
Ndio.
Lakini kama huna hiyo mashini, unakausha tu mahindi yako kabisa, unaona kabisa hii mahindi imekauka, alafu ndio unaweka kwa zile bags zile zinazuia wadudu kuingia na kuharibu mazao yako.
Na kuna swala ambalo nilikuuliza mwanzoni, na sidhani kama uliliweka wazi. Tukinunua dawa kuna kale ka description ambako kanakuwa pale ndani. Kwa mbegu zenu mnayo
Ndio. Ya kuangalia.
ya kuangalia kama ni ratiba ya kufuata tuseme kulima ama hiyo mbegu unapaswa kufuata hii ratiba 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 hivyo?
Ah, okay. Kwa kila packet ya mbegu kuna maagizo mkulima ameelezewa kwa hiyo packaging ya vile hiyo mbegu inafaa kupandwa na vile inafaa kupaliliwa, spacing na kila kitu.
Ndio. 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 Ndio.
Wa seed companies wameweka hiyo information katika ile packaging ya mbegu ya kila mbegu.
Ndio.
Yeah.
Asante sana, maanake hilo ni tatizo ambalo limeshughulikiwa na kwa sasa hivi. Mimi nakwambia ukishapata ile mbegu, angalia kwanza kwa ile karatasi, ile packaging hapo nje, uweze kuangalia vizuri, uweze kuangalia vizuri ndiposa uweze kupata maagizo yote sana, uweze kuyafuata, usije ukakanganyika ama usije ukapanda mbegu kwa spacing ambayo haijafaa, kisha uanze kuwalaumu staff na ambao walikupa maagizo hata kabla ya wewe mwenyewe kununua ile mbegu.
Ndio. Yeah. Yeah. Yeah.
Kumbuka tuko hapa kwa faida ya MNP TV na pia tunakuletea kilimo na biashara. Humu ndani tunazungumza na mtaalam kutoka kwa STAK, kama sijakosea.
Ndio.
Tunazungumza na mtaalamu kutoka kwa STAK. Nikuulize swali tukimalizia, ni jambo lipi ambalo liliwachochea nyinyi ama ni mvuto mgani mliokuwa nao, ni kiu na hamu gani ambayo iliwavuta nyinyi pamoja na ikawapa maana ya kujiunga pamoja muweze kuletea mkulima mbegu ambayo inafaa ama mbegu ambayo iliyokanguliwa?
Swali nzuri hilo. Ile kitu imetuweka pamoja kuleta hii showcasing, ndio tunataka wakulima wajue katika hii eneo zile teknolojia za mbegu tuko nazo zenye zinastahili kupandwa area hii, na isikuwe wanachagua tu kutoka kwa kampuni moja, tunawawekea options.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio unaweza chukua Kenya Seed, unaweza chukua Seedco, unaweza chukua Bayer, unaweza chukua kampuni zingine zimejaa hapa, I'm sure umeziona zote juu wote wako na mbegu nzuri, so tunataka mkulima akuwe na alternatives.
Ndio.
Ndio.
Na ni vizuri sana umezungumzia, kwa hivyo kumaanisha swala la competition kwenu mnalichukulia, hamlichukulii kama tatizo, ila mnachukulia kama advantage.
Ndio kabisa kabisa, ya
Kulingana na jinsi ulivyozungumza.
yeah.
Na tukimalizia, kati hizo mbegu zote umezitaja na pia huwa mnaangalia hii mbegu inakaa kudhuriwa na ugonjwa fulani ama midudu fulani, huwa mnaangalia hiyo mambo ndiposa mkulima aweze kujua akifuatilia na nyinyi anafuatilia na mambo na mbegu pekee, ama pia mnaweza kumuelimisha kuhusu na dawa ama midudu ambayo ina affect hiyo mifugo yenu?
Ya, tunaelimisha mkulima kila kitu.
Ndio.
Mbegu yetu kwanza tumeweka ile ina tolerate magonjwa, alafu tuko na crop management.
Ndio.
Ukiangalia kwa mashamba ama katika agrovets, tuko na kama mkulima akienda kununua mbegu hapo na anataka usaidizi, anaweza uliza mwenye anamuuzia hapo ampatie namba ya area agronomist, sababu kila kampuni iko na area agronomist wenye wataelimisha mkulima, watakuja kwa shamba yako wakwambie shida ni, wachukue picha na waangalie mimea na wakwambie vile unafaa kushughulikia mimea yako.
Ndio. Na sijui kama mko na wavuti kwenye mitandao ya kijamii ambao mkulima akiwa wanaotufuatilia pale online kwenye MNP TV na kwenye tovuti zetu za Facebook ambao wanaweza piga picha akaweka pale na muweze kumsaidia.
Ndio, tuko nazo kama sasa STAK tuko na our social medias
Ndio.
platforms.
Ndio.
Tuko katika pale Facebook, tuko Twitter, inaitangwaje, tuko X na tuko katika all social media platforms.
Ndio.
Na ukiuliza swali pale, kuna mtu mwenye atakushughulika, wa communication persons atakujibu kulingana na swali yako.
Ndio. Na sijui kama uko na ofisi, sijui kama unaweza fikia, yani unaweza tuambia ofisi tofauti tofauti kando na Nairobi, mko na ofisi zingine wapi na wapi?
Sisi tuko na ofisi moja Nairobi, lakini tunafanya pia kazi pamoja na shirika la Cereal Growers Association ambao ni shirika la watu wakulima wa cereals na pia vegetables, na wao pia wako na wale tunaita village based advisors.
Ndio. Ndio.
So hao wako ni watu.
Wameelimishwa na wako katika vijiji na wako available kufundisha wakulima in case kuna maswali na kuna shida yoyote yenye inafaa kutatuliwa ya kilimo, au wako katika villages wenye na wako available kufunza wakulima.
Ndio. Ndio.
Pia tunafanya kazi pamoja na shirika la KEPHIS wenye ni regulators wa mbegu na wako na ofisi, the nearest ya iko Timau.
Ndio. Ndio.
So kama kuna shida pia wao wako na capacity ya kuelezea mtu.
Ndio.
Ndio.
Na sijui kama au umezungumzia village based educators, sijui kama kuna vile ambao mkulima aliye mbali, aliye Kitui, aliye Meru na walio kwingine mbalimbali ambao hawajaweza kufika hapa wanaweza wapata, ama wakishaandika swala lao pale kwa hiyo wavuti yenu ya Facebook na mtu aseme eneo niko ama anaweza saidika.
Ndio. Wakiandika pale tutawalink, tutawaunganisha nao village based advisors, alafu watawaelimisha zaidi.
Ndio.
Ndio.
Nafikiri haitachukua muda sana kushughulikia masuala yao katika ule mtandao wa Facebook.
Hapana, kuna mtu ako hapo, kazi yake yako dedicated ni kuangalia hiyo na kujibu maswali na kuelimisha watu na kuwaunganisha katika na kila ofisi ile inahitajika.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Swala la mwisho ama jambo lako la mwisho tu ambalo unaweza kuwaambia wakulima wasikie kutoka kwa STAK jinsi mnavyowatakia in the future na yale ambayo mmewapangia. Jambo la mwisho tu tukimalizia.
Okay, mimi ningeomba wakulima wote wa Meru wahakikishe wamepanda ile mbegu sahihi na wamepanda ile mbegu yenye iko mzuri katika eneo lao.
Ndio. Ndio.
Wakitaka kukuja hata baada ya hii maonyesho ya leo, nafikiri hii mimea itakuwa hapa.
Ndio.
Mtu apitie, angalie, aone ni mmea gani anataka kupanda na apande kwao. So na wasipande zile za kawaida sana.
Ndio.
Ni vizuri kupanda ile mbegu yenye imethibitishwa kama itakupea mazao zaidi.
Ndio. Ndio.
Juu ukipata mazao zaidi itakusaidia, ukiuza utapata pesa ya kufanya mambo kadha wa kadha kwa jamii. Ndio hiyo.
Na wewe mwenyewe binafsi kuna vile jinsi ambao wakulima kutoka maeneo tofauti tofauti wanaweza kupata uweze kuwaelimisha?
Naweza kupea namba yangu 0720 11 29 54.
Ndio. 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 Nirudie kwa faida ya wakulima.
Ndio, 0720 11 29 gani anataka kupanda na ukiona sijashika andika ujumbe mfupi na tutakujibu.
Ndio. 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 54. Ndio. Ndio.
Juu saa ingine unaweza kuwa kwa mkutano hapa kule, lakini nitajaribu kujibu zote, lakini nikishindwa andika tu ujumbe itashughulikiwa.
Hiyo. Ndio. Sawa, asante sana. Tumekuwa tunazungumza naye mtaalam kutoka kwenye shirika la STAK na ambaye amekupa elimu ya kutosha kuhusiana na mbegu na umuhimu wa kupanda mbegu iliyokanguliwa, mabegu iliyo imara. Na kwa sasa hivi akiondoka studioni, kana kwamba hayo yote uliyoyapata ni sawa. Amekupa wavuti wao ambao unaweza kufuatilia na pia unaweza acha ujumbe pale ndiposa uweze kufaidika jinsi inavyofaa. Kumbuka upande huu sisi tumo hapa tunakupa elimu ni kwa faida ya MNP TV. MNP TV tunakupatia elimu moja kwa moja toka maeneo ya Giaki. Yes.